Gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, karibu katika kipindi cha Hoja Mwalimu Lwaitama, kipindi ambacho kinakukutanisha na mchambuzi mahiri wa masuala ya kisiasa nchini ili kuweza kuchambua hoja mpya, lakini kujaribu kujadili zile hoja zilizotokana na kipindi kilichopita. Jina langu ni Amina Chikanaye na kama ilivyo ada ninaye Mwalimu Lwaitama hapa katika studio zetu ili tuweze kushirikiana naye katika kipindi chetu. Mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, kama unapenda kushirikiana na sisi hapa studio, kwa wewe ambaye unatusikiliza, namba yetu ni 0752353788, lakini kwa wewe ambaye unatutazama hivi sasa, namba yetu ya simu ni hiyo inayopita chini ya runinga yako. Kama ilivyo ada, naanza kusoma ujumbe ambao umetutumia kutokana na kipindi kilichopita. Anasema huyo Mwalimu Feza yupo upande gani? Hivi serikali imetumia nguvu wapi hadi wananchi wa Mtwara kuvunja miundombinu na nyumba za viongozi? Anasema mwalimu, huoni kama kuna wanasiasa wanatamka wazi wasiruhusu kuwa bomba lisijengwe kutoka Mtwara kuja Dar? Sasa hao ndio kama wamechochea huo mgogoro. Huyo Mwalimu Lwaitama yupo upande gani? Msikilizaji, mtazamaji, mwalimu yupo atajibu hapa. Anasema mwalimu, sasa wamezuka Wamasai nao nimesikia wanataka kufunga barabara ya Ngorongoro tarehe 1 mwezi wa 6. Sasa na hao tutawapelekea jeshi la polisi. Haya, anasema mwalimu anaona ni bora serikali ifuate matakwa ya wanamtwara wanavyotaka. Anaitwa Bakari, hajaniambia anapatikana wapi, lakini ametuma ujumbe wake huo. Na huyu Benson anasema nakupongeza sana mwalimu kwa kujaribu kuwasaidia watu kuwaelekeza jinsi nchi yetu inavyoenda kwa sasa na kujua mambo mengi kama hivi haya ya Mtwara. Anasema nashukuru sana mwalimu, ubarikiwe. Huyu anasema anampongeza sana mwalimu Lwaitama kwani ana upeo mpana sana, maana naona anatufundisha watu wote hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania pia. Anaitwa Prosper kutoka Moshi. Huyu anasema yeye anaitwa Hamisi kutoka Mwanza. Anasema mwalimu, umenifurahisha sana na hoja yako uliyosema kwamba hakuna haja ya chama kimoja kuendelea kukaa madarakani kwa muda mrefu. Anasema kwani wakati wa vyama vingi, maana kwa kweli inakera. Yani ni nini maana ya mfumo wa vyama vingi? Si ni bora visinge kuwepo? Anasema kingebaki hicho kimoja tu basi, na Watanzania waendelee kukipigia kura na waendelee kukifuata chama hicho. Huyu anasema anaitwa David Msafiri, anasema maoni yake kuhusu gesi ya Mtwara ni kwamba hao viongozi ndio wanachochea hizo vurugu na fujo huko Mtwara, kwani ilitakiwa viongozi wajishushe ili waongee na wananchi wa kule ili wapate majibu yaliyo sahihi. Huyu mwingine anasema mwalimu, Tanzania sio Dar peke yake, wawapelekee gesi hiyo watu wa Mtwara. Kwa nini wanang'ang'ania ije huku Dar? Kwani kule hakuna watu? Kwa nini Watanzania wa vijijini hawathaminiwi? Anasema wapewe gesi yao, na sisi hatutaki kusikia kuwa serikali haiwathamini watu wake, maana ingewajali ingewapa wanachokitaka. Anaitwa Steven. Steven anasema yeye anapatikana hapa Dar es Salaam. Anasema mwalimu, yani uko sahihi kabisa kuwa serikali ya Tanzania wanasubiri tatizo liwe kubwa ndio waanze kuhangaika nalo, yaani wanajua kujenga ukuta na sio kuziba ufa. Sasa hii ni hatari zaidi. Anasema halafu tukio likitokea wanakuwa wanatafuta visingizio. Kwa mfano kama wanavyuo wakiandamana, wanasema Chadema ndio wamechochea na kusahau kuhoji kuwa chanzo cha tatizo ni nini. Haya, wewe unasema mwalimu, tunaomba walau uwe unachambua mada kila siku. Anasema yeye ni baba mdogo kutoka huko mkoani Mbeya. Hajaniambia baba mdogo huyu anaitwa nani, lakini ametuma huo ujumbe wake. Lakini huyu mwingine anasema mwalimu, nimekukubali sana, lakini sasa sijui kama serikali inakusikiliza. Yeye yuko Mbeya, lakini hajaniambia anaitwa nani, amesema tu kwamba yeye anapatikana huko mkoani Mbeya. Huyu anasema mwalimu, tunakushukuru kwa kutuchambulia vizuri mambo muhimu yanayohusu taifa la Tanzania. Asante sana mtazamaji na msikilizaji. Mwalimu vile vile anakushukuru. Anasema namshukuru sana Dr. Lwaitama kwa uchambuzi wake mzuri, lakini kwa tatizo kama la Mtwara linasababishwa na ugumu wa viongozi ambao wanajua wanaweza kumdanganya kwa urahisi Mtanzania wa leo. Anasema Mtanzania wa leo hawezi kudanganywa kwa urahisi. Anaitwa Salum Kazumba kutoka Ukonga jijini Dar es Salaam. Huyu mwingine anasema anaomba wanahabari waweke rekodi sawa. Huyu amewageukia wanahabari sasa. Anasema wanahabari waweke rekodi sawa, maana wana rekodi ambazo sio sahihi. Anasema hakuna daraja lililovunjwa Mtwara, bali ni wananchi wamepanga mawe darajani ili polisi wasipite. Mwalimu, yani uko sawa kabisa, viongozi wa nchi hii Wanadhani wana akili na busara kuliko wananchi wote wanaowaongoza. Haya ni maoni yake mtazamaji na msikilizaji huyu. Anasema mwalimu, hii ni kwa sababu ya CCM kung'ang'ania madaraka. Sasa hizo fujo ni kwamba inaonyesha kuwa jinsi gani wananchi walivyokuwa wamechoka na wanataka kufaidika na rasilimali zao. Hao viongozi ndio wanaochochea, maana watu wameelimika sana. Tanzania ya leo wanasema sio Tanzania ile ya zamani. Haya. Wanasema Mwalimu Lwaitama, ni kweli kabisa unaloongea, ni yeye anakuona kama wewe ndio kioo chetu. Anaitwa Ben Mpung kutoka huko mkoani Tanga. Mwalimu, CCM iachie ngazi na wengine waingie, hivi vurugu zitapungua na mauaji vile vile yatapungua. Mungu atusaidie kwa kweli, maana Tanzania tunakoelekea sasa siko kule ambako tunapaswa tuelekee. Haya, anasema anawapa pole wana Mtwara kwa vurugu hizo. Yeye anaiomba serikali ikae chini na wananchi wake, hasa kwa kuweka wazi mikataba yote iliyopo nchini, kwani rasilimali iliyopo hapa nchini ni ya Watanzania wote na wala sio ya serikali peke yake. Asante sana ndugu yangu. Anasema mwalimu, tunaomba utusaidie, maana tumepata habari kwamba mahindi yamefyekwa huko Babati kwa sababu yana madhara na sehemu nyingine wanataaluma hawajafika kuyakagua mahindi hayo. Sasa mnatusaidiaje sisi wakulima hususan wa huku Babati? Haya, mwalimu yupo hapa atakusaidia ndugu yangu kutoka huko mkoani, kutoka huko maeneo ya Babati. Anasema mwalimu, asante sana na nimekubali. Anaitwa Kibonge Nyonyoma. Haya mwalimu, ni kwa nini chama cha walimu Tanzania kimeshindwa kutetea maslahi yao? Bila shaka mtazamaji na msikilizaji, Mwalimu Lwaitama atakujibu vizuri kabisa kwa sababu yeye pia ni mwalimu mzuri sana. Anasema mwalimu, hoja ya amani danganya toto, hii ni hoja ya kutisha, tujaribu wengine hawa tumewachoka. Bila shaka anazungumzia masuala ya chama kinachotawala hivi sasa. Mwalimu, kuna usemi unaosema kuwa utekaji, mauaji na mateso ya ajabu yanatokana na vyombo vya usalama kwa nia ya kutisha na kuogopesha wananchi wasiseme ukweli juu ya uozo unaoendelea kutendeka katika nchi ya Tanzania. Je, wewe mwalimu unalizungumziaje swala hili? Huyu naye hajaniambia anaitwa nani, lakini ujumbe wa mwisho kwa siku ya leo anasema, Dokta, muono wako uko sahihi sana. CCM iko kwenye tope na wala hatuwezi kuendelea kulikanyaga tope hilo. Mtazamaji na msikilizaji wa Radio Sibuka FM na mtazamaji wa TV Sibuka, hizo ni SMS ambazo umetutumia kutokana na kipindi kilichopita. Ninaye Mwalimu Lwaitama kama nilivyokuambia hapo awali atajibu maswali, na kisha leo hii basi mtazamaji, tutaangalia miaka 50 tangu kuanzishwa kwa Umoja wa Nchi za Afrika. Tunaelekea wapi? Tumetoka wapi? Kama utakumbuka tuko takribani nchi 54 leo hii na tayari nchi 53 zimeshajikomboa. Lakini tunaelekea wapi hivi sasa? Mwalimu Lwaitama yupo hapa, baadaye tutaongea naye, atachambua vizuri kabisa. Lakini kwa sasa mwalimu, karibu ili uweze kujibu maswali ya mtazamaji pamoja na msikilizaji.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama kawaida huwa nafurahishwa na nafikiri ni jambo jema kwamba kuna kuwako watu wanachukua muda, wanatenga muda wa kutuma ujumbe na tunausoma bila kumung'unya maneno. Na mara nyingi maoni yale ni maoni kwa kweli, ni hoja juu ya hoja yangu. Kuna watu wengine wana hasa wale mimi wanaonifurahisha zaidi ni wale ambao wanakuta wanajenga hoja kwamba kuna mapungufu katika hoja nilizojenga ambayo inanielimisha na mimi, kwa sababu na mimi ni mwalimu, lakini vile vile mwalimu mzuri ni ambaye ni vile vile ni mwanafunzi, kwa sababu ukiwa wewe ni mwalimu tu saa zote, iko siku utakuwa utakosa uondo wa